Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ambao inasemekana kuna baadhi ya watu wanaendelea kubeza uwezo wake, huku akiwajibu kwa fact na kusema kwamba yeye sio mtu wa kuongea sana. Kuna baadhi ya watu wanafahamu namna ambavyo amekuwa na uwezo mzuri katika tasnia yake ya mchezo wa masumbwi. Hassan Mwakinyo ameandika hichi kijembe, nadhani nitakuja kukupa taarifa pia. Huko mtandaoni kuna taarifa inayosambaa ikisemekana kwamba Fadhili Majiha baada ya lile pambano lake kuwa ndio bondia namba 1 Tanzania. Sasa Hassan Mwakinyo ameona asikae kimya, alijibie hili jambo kwa sababu imeonekana kuna baadhi ya watu wanaendelea kumchanganya kichwa. Mimi nisiwe mwongeaji sana, nitakuja kukupa takwimu na uhalisia baadaye kwa hizi tetesi ambazo zinaendelea kuzungumzwa mitandaoni, lakini pia nitakuja kukupa sasa nani ambaye anastahili kuwa bondia namba 1 Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla. Sasa bondia Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, anasema, naweza kusema kuna baadhi ya waandishi wa habari Tanzania walinunua matokeo ya taaluma zao walizosomea na wengine walinunua kamera baada ya mgao wa urithi kabla ya kazi kuielewa. Wao hawafanyi research ya vitu wanavyovizungumzia kuambia watu. Utasikia Mwakinyo sio bondia namba 1 Tanzania, basi ni namba 1 makorara kwa mjomba Gea. Mtu anawezaje kuwa namba 1 Afrika halafu asiwe namba 1 Tanzania? Na hao namba 1 Tanzania, Afrika wanashika nafasi ya ngapi? Au Tanzania iko Umoja wa Europe na hamsemi? Oh my lord. Akaweka emoji ya kuonyesha kwamba ana salute mikono juu. Bas nawaambia mimi ndiye bondia, watu msiyenitambua nisitumie nguvu kabisa kujielezea. Shwine. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo. Sasa Hassan Mwakinyo ameandika huu ujumbe baada ya taarifa fulani kuenea mtandaoni na watu wameweza kuikosoa sana taarifa ile, na wengi wakitoa maoni mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa. Sitataja chombo cha habari, lakini pia nitakusomea kile ambacho kinaendelea mtandaoni, na taarifa hii watu wengi wameweza kuikosoa na kuitolea maoni mbalimbali, lakini pia mimi nitakuja kukupa research kama ambavyo Hassan Mwakinyo anasema waandishi wa habari wengi tuweze kutumia research. Taarifa ambayo inasambaa sana mtandaoni na Hassan Mwakinyo nadhani amekuja kuijibia ni ile ambayo imeweza kuandikwa kusema kwamba Fadhili Majiha amepanda chati na kuwa bondia namba 1 Tanzania. Yes, kwenye ile taarifa nikiinukuu inasema kwamba bondia Fadhili Majiha amerejea kwenye ubora wake wa kuwa bondia namba 1 nchini Tanzania kwa mujibu wa mtandao unaotunza na kutambua rekodi za mabondia duniani BoxRec, wanamtambua Fadhili Majiha ndiye bondia namba 1 kwa ubora wa jumla wote nchini Tanzania. Pia Majiha amekuwa bondia namba 1 katika uzani wake wa bantam, na kwa upande wa Afrika Majiha amekuwa namba 9, ambapo kwa jumla ya mabondia wote Tanzania yeye ndiyo kinara, huku Hassan Mwakinyo akiwa nafasi ya 22. Aidha duniani Majiha amekuwa kinara pia kwa kushika nafasi ya 291 kwa mabondia wote nchini Tanzania, huku Hassan Mwakinyo akiwa nafasi ya 503 katika orodha hiyo. Yes, hii ndiyo taarifa ambayo watu wengi sana katika mitandao ya kijamii wamekuwa wakikosoa na imekuwa na comment nyingi sana, wengi wakisema kwamba huenda taarifa hii imejitokeza labda katika hali ya husda tu na kutaka kuendelea kumshusha Hassan Mwakinyo, huku wengine wakiapa kabisa kusema kwamba Hassan Mwakinyo hawezi kushushwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa taarifa hii imekuja baada ya Fadhili Majiha kupata nafasi ya kupanda ulingoni mwishoni mwa mwezi Januari, nazungumzia tarehe 31 mwaka huu 2026, baada ya kufanikiwa kumtandika kwa KO kwa knockout bondia Hajat Singh, bondia kutoka nchini India, katika raundi ya kwanza ya pambano ambalo tulishuhudia pale Superdome. Pambano lile wengi wameweza kutoa maoni mbalimbali wakisema kwamba Fadhili Majiha alikutana na bondia mdhaifu kwelikweli, afadhali hata yule ambaye alicheza na Hassan Mwakinyo. Sasa kwenye taarifa ambayo ilikuwa inatoa hizo takwimu, iliweza kuthibitisha kwa kusema kwamba kwa mujibu wa takwimu hizo kutoka BoxRec, Fadhili Majiha ndiye bondia namba 1 Tanzania, ambapo Aprili mwaka huu 2026 anatarajia kupata nafasi ya kupanda tena ulingoni kuweza kutetea taji lake la WBC Africa. Yes, sasa baada ya hiyo taarifa nadhani pia Hassan Mwakinyo sasa amerudi na kuandika huu ujumbe ambao amesema kwamba waandishi wa habari wengine waliweza kununua matokeo, lakini pia wengine huenda walinunua kamera za kufanyia kazi bila kuelewa kwamba kazi ya uandishi wa habari inataka nini.
Wengine pia wamekuwa wakiandika taarifa hizi bila kufanya research ili waweze kuwaambia watu kitu kinachoeleweka. Na akawa amekazia katika maelezo yake, anasema kwamba bondia anawezaje kuwa nafasi ya kwanza Tanzania na asiwe nafasi ya kwanza Afrika, au anawezaje kuwa nafasi ya kwanza Afrika na asiwe bondia nafasi ya kwanza katika ardhi ya Tanzania? Kwa haya yote maswali ambayo ameweza kuhoji Hassan Mwakinyo wakati ameandika huo ujumbe wake. Kabla tujaenda kwenye comment na kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, nikukumbushe tu kwamba pambano la Fadhili Majiha ukienda pale Azam TV, hasa kwenye upande ule wa YouTube, utaenda kuliona kwa uzuri na utatuambia kwamba je, ni kweli Fadhili Majiha alikutana na bondia mdhaifu kutoka pale nchini India au la. Lakini nikukumbushe tu rekodi ambazo alikuwa nazo bondia yule ambaye amecheza na Fadhili Majiha. Alikuwa na rekodi ya jumla mapambano 13 kabla ya kucheza na Fadhili Majiha, wakati huo Fadhili Majiha akiwa na rekodi ya kucheza mapambano 52. Fadhili Majiha alikuwa na rekodi ya kushinda mapambano 34 kabla hajamchapa huyu Muhindi, na huyu Muhindi katika rekodi ya mapambano ya 13 alikuwa ameshinda mapambano 11. Fadhili Majiha kwenye rekodi yake alikuwa amepigwa mapambano 14, wakati huo huyu Muhindi akiwa amepigwa mapambano mawili. Fadhili Majiha alikuwa ameshinda kwa KOs mapambano 15 katika 52, wakati huo huyu Muhindi akishinda 11 kwa KOs. Sare alipata moja Muhindi, wakati huo Fadhili Majiha na sare 4, na katika umri alikuwa na umri wa miaka 22 huyu Muhindi, wakati huo Fadhili Majiha akiwa na umri wa miaka 33. Urefu kwa mujibu wa takwimu ambazo zilikuwa zimetolewa alikuwa na sentimita 162 Fadhili Majiha, wakati huo huyu Muhindi akiwa na sentimita 166. Raundi 33 kwa Muhindi, wakati huo 337 kutoka kwa Fadhili Majiha. Fadhili Majiha Mtanzania katika hali ya utaifa, na huyu bondia kutoka nchini India akiwa Muhindi. Sasa pambano lile kwa ujumla highlight yake utaipata Azam TV. Nenda pale kaitazame uone wanachokisema watu ni kweli au la. Lakini katika raundi ya kwanza Muhindi alilala yo, na wengi wanasema kwamba huyu Muhindi aliyecheza na Fadhili Majiha alikuwa ndizi kiazi kuliko yule ambaye alicheza na Hassan Mwakinyo. Mimi sio mwongeaji, tukutane kwenye comment. Wewe pia nikupe nafasi ya kwenda kutazama pambano hili pale YouTube ya Azam TV kama ulikuwa hujapata nafasi ya kuweza kutazama hili pambano. Tukutane pia kwenye comment kwa hiki ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, lakini pia na maoni ya watu waliweza kutoa, watu wakiandika ujumbe wa kumshindanisha Hassan Mwakinyo na Fadhili Majiha. Hassan Mwakinyo amewajibu kama ambavyo umesikia kile ambacho amekiandika. Wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.